E bana, katika story nyingine ya Recap na Mando nimemwona LavaLava kaachia tracklist na kaachia jina la EP yake inaitwa Time. LavaLava Time. EP tracklist ina ngoma tano. Ina intro inaitwa Wanangu, kusema sita kwa sababu intro pia ndio tuijumlishe. Inaitwa Wanangu namba 1, Ngekewa namba 2, ni Ningefanyaje namba 3, Aste Aste yuko na Yami namba 4, Kiss Me namba 5, VIP featuring Billnass. Na ukiangalia kwenye production kuna DJ Awekim, kuna Mafeeling Pro, kuna Male, alafu kuna Pablo, kuna Gopa Beats. Kwa kuna 1 2 3 4 5 wa producer ambao wamehusika kwenye ngoma na ngoma ziko 5. Of course hiki nilikizungumza, of course nimependa ujio wa LavaLava. Nimeupenda ujio wa LavaLava kuja na EP kama ilivyokuwa MBOSSO vile vile. Na yeye kaja na EP yake inaitwa Time. Time ina vitu vingi sana. Time, hilo neno lina maana kubwa sana. Ya mawili, inawezekana this is my time. Huu ni muda wangu. Au muda utaongea. Au nilipoteza muda. Whatever utakavyoamua kutafasiri, lakini it's time. The way utakavyofikiria wewe ndio time. Ukiona LavaLava alipoteza muda, tayari ni time. Ukiona huu ni muda wa LavaLava, tayari ni time. Ukiona labda muda wa LavaLava bado hujafika, tayari ni time. Ameleta kolabo mbili, Billnass, VIP, Aste Aste na Yami. Hatujaisikiliza hii EP, na mimi nazungumza hiki, hatujaisikiliza EP bado. Tuisubiri itoke EP. Then tutaongea mengi. Ushindani ni mkubwa. Hakuna mtu atataka ufanikiwe tu kirahisi. Unamwona unaomtokea MBOSSO ambao ndio umeondoka. Nilizungumza hata kwenye kipindi juzi. Yaani wewe ulivyoondoka WCB au ulivyoondoka kwenye lebo yako ya zamani, yaani umeondoka kimya. Iwe mashabiki, iwe nani, hakuna mtu anazungumza. Hiyo ni alarm, red light kwako. Unaona vinavyomtokea MBOSSO eh? MBOSSO tuliambiwa katoka free, lakini unaona sekeseke zinaendelea. Jipange na wewe. Hizi ni mbinu zote za kukukomaza. Lazima ujue namna ya kupambana na vita. Vita ni kubwa. Ukija kizembe mzee, wewe una talent. Yaani hiyo ndio kitu cha msingi. You have that talent my brother. Una talent yako na watu wanakubali. Kila mtu ana nafasi yake kwenye game. Una nafasi kubwa kwenye game. Angalia mazingira ulipotoka na angalia wapi unaenda. EP inahitaji muda, inahitaji hela, uwekezaji kwenye promotion. MBOSSO alikuja na bonge la dada na dada akawa maarufu. Hatujui LavaLava atakuja na nani. Mimi namtaja MBOSSO sana kwa sababu ndio mtu ambaye umeondoka muda mmoja na mwenzio ka take headline. Inawezekana baada ya ngoma kutoka MBOSSO hajatoa shout out. Inawezekana imewauma au amejisikia vibaya. Si kwamba imewauma, nasema amejisikia vibaya. Na labda Baba Levo kaona bosi wangu hajapewa shout out na wakati kaandika, sijapenda. Inawezekana. Nimeona kauli ya Harmonize. Wimbo wa Lala na ABBY Chams unatoka Ijumaa hii. Ila album bado. So watu wasichanganye. Hata mimi nilipata taarifa baada ya kumwambia Harmonize, umedanganya watu hujaachia album. Harmonize hakusema kumbe anaachia album. Harmonize alisema tarehe 8 au mwezi wa 8 anaachia Lala na ABBY Chams, kumbe sio album. So Ijumaa hii Harmonize anaachia ngoma yake na ABBY Chams inaitwa Lala. Album bado. Na sasa hivi tunaenda kwenye masuala ya uchaguzi huu ni nini? Mimi namshauri Harmonize tu, calm down my brother. Sasa hivi watu wanaenda kwenye makampeni, uchaguzi manini, utakuja kujipotezea muda tu. Tulia kwanza. Uchaguzi upite, utoe album. Huo ni ushauri wangu mimi. Sasa hivi watu watakuwa busy na makampeni. Just calm my brother. Usije ukawa umetengeneza, umetumia nguvu nyingi kuandaa album, unakuja kuipoteza hewani. Just calm. Leta hiyo ngoma ya Lala, iko kwenye album na ninavyojua iko kwenye album na nimesikia hivyo. Wakati watu wanasikiliza ngoma ya Lala, wewe unaandaa mikakati yako ya album. Album ya 31. Mimi nimekuona umezunguka, umeenda South Africa, maana yake umetafuta makolabo mengi sana. Maana kama umetafuta makolabo mengi, halafu uje utoe ngoma ambayo au album ambayo sio kwamba mbaya, Kali, lakini muda mbaya. Na katika kitu ambacho watu wengi wanamiss time, muda gani niachie project? Huu ni muda wa uchaguzi, my brother. Just tulia. Kampeni zikianza hapa hapata kalika, utakuwa unaachia kazi, watu wako busy na mauchaguzi na kampeni. La mwisho nimemwona Zuchu. Zuchu mimi nataka nimpongeze sana. Watu wanapiga kelele nyingi, Zuchu anapiga promo, my brothers and my sisters. Zuchu anapromote ngoma yake, na ngoma ya Zuchu ya Amanda nimeiona watu wanaifanyia challenge Kenya, Nigeria. Watu wameipenda sound ya Amanda, very unique. Na mimi niliwaambia siku ya kwanza nikasema, jamani, katika wimbo ambao melody yake ni unique, inawezekana maandishi, maudhui yasiwapendezeshe watu. Watu wanasema kelele, si vitu gani? Hiyo melody haijawahi kutokea hapa Tanzania na East Africa. Yaani ile melody ya kitofauti na ni ngoma ambayo itapendwa sana. Na nimemwona Zuchu alivyotengeneza strategy za promo. Just angalia bro. Anaenda street mtaani, yuko na DJ wake Ice Tone. Wanaenda uwanjani pale Mikocheni, wanaweka setup zao, inapigwa bonge moja la promo. Man, binti kajipanga. Yaani ndio binti mwenye heka heka. Yaani ndio binti ambaye anaweza akafanya kitu watu wakashtuka. Yaani lazima tukubali Zuchu ndio msanii bora sasa hivi wa kike Afrika Mashariki. Achana na kuwa ndani ya WCB, angalia upambanaji wake. Yaani na nyinyi mnasema project mbaya, makelele, lakini angalia sasa hivi imeanza kuitika. Amanda ameanza kukamata kitaa. Yaani kila ukipita sehemu unasikia oh, is Amanda. Mashabiki wa kumtazama msanii huwa wanamtathmini wao wanavyojua. Yaani washamvuta picha, huyu anatakiwa kutoa ngoma hizi, huyu anatakiwa afanye hivi. Hajui kwamba biashara ya muziki inabadilika kila siku. Kuna vitu kwenye muziki wewe ambao hufuatilii muziki huwezi kujua kama vimebadilika. Hujui muziki unahitaji nini kwa wakati gani. Tengeneza wimbo kutokana na wakati. Wakati huu unataka nyimbo za namna gani? Nyimbo za kuruka club, nyimbo za kubanjuka, watu kuruka kufanya nini? Ndio kitu ambacho hiyo Amanda imewini. Challenge zinafanyika mpaka na wazungu kwamba mtu amelala, amezima taa alale, mara anashangaa kumbe anabonyeza simu, kumbe anachunguzwa, anaangaliwa na mwanamke wake. Very unique. Alafu nyie tunataka sisi tuwe na nyimbo za namna gani? Niliwapa mfano hizi bale basi nini nyimbo za Rema. Hizi ngoma za Rema hizi. Wewe zina maudhui gani? Ni nyimbo hazieleweki, yanarukaruka, lakini ndio manyimbo ambayo yanaenda. Nyinyi mnapiga kelele, yeye anapiga promo. Tayari Amanda imeanza kuingia watu. Hii itakuwa ngoma kubwa sana. Mimi na uhakika akiwekeza vizuri, hii itakuwa ngoma kubwa sana, na anawezekana akaja kupata promo kubwa mno, akaja kupata remix moja kali sana. Na hii ngoma hata kama ukipeleka submission kwenye Grammy wakaiconsider kwenye consideration, inakubalika. Very unique, melody ya unique. Na mimi namshauri kabisa Zura, hii ngoma inafaa kupelekwa ukaisubmit kwenye tuzo za Grammy. Hii melody ni unique, very unique. Nenda kasajili, unaweza ukashangaa, ndio wimbo ambao watu hawakutegemea, lakini ndio umeingia kwenye nomination za Grammy kwa sababu hii melody tofauti. Niambie wewe, unaweza kufanisha na melody gani? Watu wengi nimeona wanapost mitandaoni, mara oh kakopi hapa, mara kakopi kwa nani? Yaani nyimbo zinaletwa nyingi, sio kakopi huku, kakopi huku, kakopi huku. Unawezaje kukopi nyimbo zaidi ya tano? Hii ngoma ndio inawezekana ni wimbo ambao ukaja kuingia kwenye nomination za Grammy. Ukienda kupeleka wakauconsider kwenye Grammy, kwenye consideration za Grammy, huu wimbo uko na uniqueness melody. So ujumbe kwanza unaeleweka, umenyooka yani. So maana yake ni kwamba mimi ushauri wangu, huu wimbo una kila sifa. Una kila sifa. Nyinyi mna kelele, mimi naona huu wimbo una kila sifa ya kuingia kwenye tuzo kubwa Grammy, BET. Hata ukipeleka Marekani leo watakuwa wanaisikiliza. Ya tofauti sana. Kuna siku mtakuja kunielewa hiki ninachozungumza, kwamba hii ngoma ni very, yani ni ya tofauti sana. Kuna siku mtakuja kunielewa. So big shout out sana Zura. Of course, na upambanaji wako ni mkubwa sana kwenye kufanya promo, na kitu pekee ambacho kitakupeleka wimbo mbali ni just a promo. Mimi ni Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Mbanga. Tukutane next time. Ciao.